Ndani ya uongozi wa Simba Sport Club.
Na ni vya moto kweli, kwa sababu kitu alichokifanya Mangungu leo hii sisi tunarudi kutoka safarini. Sawa, Ahmed Ally hili jambo alijui. Anatakiwa Ahmed Ally ndio atupe taarifa hizi ya kwamba kuna kikao cha dharura, kuna nini.
Naam.
Unapoitisha kikao cha dharura kama hiki, kuna jambo muhimu. Sio jambo hili ambao linatakiwa lipangwe ndani ya mwezi mzima. Ili swala aliyofanya leo Mangungu lilikuwa linatakiwa lipangwe ndani ya mwezi mzima.
Ili swala.
Ili swala leo hii unalipanga, unafanya kitu cha dharura, ni kitu ambacho kiko kinyume na katiba ya Simba.
Ila si ana haki kuitisha mkutano wa dharura?
Ana haki kuitisha mkutano wa dharura, lakini mkutano huo iwe ina dharura hiyo iwe ina wiki. Hiyo ndio dharura, wiki, sio siku moja. Na leo hii tulikuwa tuna jambo kubwa. Tuko katika kuzindua Simba Day. Tuko katika kuzindua jezi. Umeona?
Naam.
Tuko kwenye jambo la Simba Day tarehe 8. Tuko kwenye jambo la tarehe 12. Sawa, ngao ya jamii. Haya ndio mambo tutaka tu focus. Sio mambo haya Mangungu anayoleta. Haya ni mambo ya kitoto, sio ya kisomi.
Kuna namna anawakosea.
Anatukosea sana sana. Mimi nasema kama Sako Simba, huyu Mangungu anatukosea. Sisi kama mashabiki tulioacha kazi zetu kwenda Ngorongoro kwenda kuzindua wiki ya Simba Day. Leo hii unakuja kutupigisha shoti wakati tunarudi. Hii shoti sasa na uwanjani huyu kama itawezekana Simba Day asiwepo kwa sababu hatuna haja naye.
Na uwanjani
Asiwepo kwa sababu sisi kama wana Simba hatuna haja naye kwa mambo kama haya anayoyafanya.
Sako. Si mwenyekiti huyu.
Ni mwenyekiti ndio, lakini anaikosea Simba na wanachama wa Simba. Sawa? Sisi anatukosea kwa sababu sisi jambo letu yalikuwa mambo mengine tofauti na haya. Sawa? Leo hii Mangungu anakuja kutupigisha shoti. Sisi tunasema hivi, kama yani kwamba anajitathmini, wana Simba wameshamchoka.
Wana Simba akaya akilijua hilo.
Wameshamchoka. Mashabiki na wana Simba na wanachama wameshamchoka Mangungu. Sawa? Kwa jambo hili ajielewe kwamba sisi tumeshamchoka. Sisi tuna mambo mengi ya kuyafanya, lakini tusiendelee kuyafuatilia mambo ya Mangungu.
Kamrudisha try tena.
Mtu gani huyo aliyotolewa na kiongozi mkuu kwenye sehemu ile aliyokuwepo, leo anamrudisha kama nani? Ameshauriana na nani? Bodi ya wanachama wameshauriana naye?
Kwa kumrudisha.
Kwa upande wa wanachama ameshauriana naye mpaka mrudishe huyu?
Ila yeye ana hisa 51.
Ana hisa 51 ndio. Lakini lazima ushauriane na uongozi wenzako. Bodi yote iwepo. Wewe unahitaji mtu bila bodi upande wa pili kuwepo? Hilo ndio tunapozungumza sisi. Haiwezekani na haiwezekani, na kila siku tunasema utoto anaofanya sisi hatukubaliani nao.
Kuna namna anajichukulia maamuzi mwenyewe.
Haya ni madaraka ya kwake mwenyewe na nyumbani kwake. Hii ni public. Hii inaongozwa na taasisi. Taasisi kubwa kama Simba, lazima wewe kama kiongozi tuliokuweka pale uiheshimu, uwe na akili kwamba hapa ninachokifanya ni nini.
Kuna namna Mangungu haiheshimu Simba.
Yaani mpaka sasa hivi ilivyofikia leo hii, Mangungu Simba haiheshimu.
Sasa.
Anatuona sisi kama watoto wadogo, au Simba anaona kama ni ya kwake, ya nyumbani kwake. Sawa, unapoongoza Simba, una uongozi familia yako ya watu wanne, watu watano.
Ila kula na Yesu ulimpa?
Kula mimi nimempa. Huenda au sikumpa. Sawa? Huenda nilimpa au sikumpa. Sawa, kwa hiyo kula hivyo hii ijulikane hivyo. Huenda umepewa kula ama hujapewa kula. Sisi tunaweza sema kwamba hatutaki shoti.
Hamtaki?
Hatutaki shoti.
Na taarifa kwa umma ya Simba Sport Club inaonyesha ndani ya Simba Sport Club kulikuwa kuna vitu vinavyoendelea muda mrefu sana.
Hili la leo ndio limedhihirisha ya kwamba wewe unaongea hivi alafu page ya klabu inakanusha kwamba sio kweli. Ina maana wewe umeenda kama Mangungu, hujaenda kama kiongozi wa Simba.
Yeye anatembea kama mwenyewe kama mwenyewe.
Yeye kwa leo ametembea yeye kama yeye. Hajatembea kama kiongozi wa Simba. Ndio.
Kuna namna hivi sasa wana Simba mnampa ujumbe.
Yaani ujumbe tunaompa sisi, usijipendekeze na Simba. Usijipendekeze wewe hata Simba Day ikibidi wewe usije tu kwa sababu ni mwenyekiti.
Si mwenyekiti, lakini
Sawa, lakini kwa mambo anayofanya kama sio mwenyekiti vile.
Kiaje sasa?
Yaani Simba Day kama inawezekana bora tu asije.
Huyo ni mhaini kama haini wengine.
Ni muhaini tu ule kama wahaini wengine.
Murtaza.
Huyo Kuna anataka kuwapindua viongozi wengine.
Wakina nani anataka kuwapindua?
Ndio hivyo sasa, huo ni uhaini wa mapinduzi.
Anataka kuwapindua kina nani au viongozi?
Ndio nakwambia kwenye bodi ya wadhamini ndio anataka kuwapindua.
Bodi ya wadhamini anataka kuwapindua.
Ndio. Sisi tuna hakika na bodi ya wadhamini na tunaipenda mpaka huyu mwekezaji wetu mwingine, nani mdhamini wetu mwingine Jayrutty. Hao si ndio tunasikiza, sio Mangungu. Sasa hivi si Mangungu kwanza hatumsikilizi.
Hamumsikilizi? Mnakuwa na jeuri sasa.
Tuna jeuri. Tuna jeuri sana sasa hivi. Kwa hiyo itosha tu kusema kwamba alichokifanya leo ni cha kitoto, sisi hatukubaliani naye. Sawa? Kwa hiyo ya haya yameisha. Sisi tunaomba tufike salama hapa sasa hivi tuko Segera hapo, tunaenda kuitafutia Dar es Salaam, kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba ile ambayo sisi kama tuliongea kama Sako Simba.